Baada ya mtandao na mambo mengi sana Tanzania, especially kwenye swala nzima la entertainment, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea. Stories ni nyingi sana. Unaambiwa Harmonize na Kajala wamerudiana, Lavalava kaondoka WCB. Nini chanzo kilichomuondoa Yammy the African Princess Records? Issue ya Ibraah na Harmonize iko vipi? Na kuletea majibu ya yote hayo kupitia exclusive interview ambayo nimefanya na mwanadada Maimartha. Nadhani shughuli yake unaijua, ni mwanadada ambaye amekuwa akitoa za ndani na ananiambia anazo zote kuhusu wote ambao nimewataja hapa. So enjoy this exclusive interview, na kubwa zaidi hakikisha una subscribe YouTube channel yetu na kutufollow ili tuendelee kupeana updates mbalimbali. Mimi naitwa Nondo Official na nyuma kamera ni Salai Gang. Let's go. Habari za leo.
Salama, karibuni.
Unaendeleaje?
Salama.
Hongera sana.
Asante jamani, karibuni.
Naona sasa hivi umeuteka mtandao wa Instagram.
Hamna lolote basi tu.
Taarifa zote za wasiwasi watu wanajua sehemu pekee ya kupata ukweli ni kwa Maimartha.
Ni Mungu tu kwa kweli, sio kwa uwezo wangu. Ndiyo, na shukrani pia kwa Watanzania. Wananisapoti na kunipa ushirikiano mzuri. Ni hivyo tu.
Umewezaje lakini? Kwa sababu watu wanashangaa. Nilikutana na story sehemu watu wanakuzungumzia kwamba Maimartha hivi anakuwa anawezawezaje? Anampigia Harmonize huko gym, huko na Kajala.
Wanakwambia kwanza unamtanguliza Mungu, alafu unapojaribu unajaribu kwa kujiamini. Unasema mimi naweza na hakuna mtu mwingine wa kufanya hii zaidi ya mimi, na nisipofanya itakuwaje? Nchi itaendaenda vipi? Watu wanataka taarifa. Ni hivyo tu.
Okay. Twende kwenye point muhimu nisikuchoshe sana. Story ni nyingi sana kwa sasa. Naomba nianze na ya kwanza kabisa. Wewe ni mtu ambaye upo na unazijua taarifa za ndani za watu wengi. Nataka ambayo imeanza leo hii. Stories zinadai kwamba Lavalava ameondoka WCB. Naomba kujua kutoka kwako ukweli uko vipi?
Ameondoka ni kweli, na amemaliza kile ambacho alielewana na WCB, kimefika ukomo na wameagana kwa uzuri tu, na tayari tangu baada ya Eid anaendelea na maisha yake mengine mbali ya WCB. Kwa namna hiyo sio msanii tena WCB. Kwa hiyo kama mdau, kama rafiki wa muziki wa Bongo Flava, ni wakati wa kuwaalika mapromota wengine waweze kumsapoti.
Ndio.
Ana hits nyingi ambazo amezitoa, Tajiri Tajiri na mengineo yote, anaghani vizuri, mtu smart sana, Lavalava. Kwa hiyo ni wakati wa kumsapoti jamani, tusipoteze kipaji chake, ni mtu mzuri.
Okay. Yammy pia ameondoka kwa Nandy. Na mambo ni mengi sana mitandaoni. Wengine wameanza kuhusisha, wanaunganisha picha ya Yammy, ya Nandy na Billnass. Ukweli uko vipi? Nini ambacho kimemuondoa Yammy pale The African Princess kwa ukweli?
Kilichomuondoa Yammy ndicho kilichomuondoa Ibraah na Mbosso na Lavalava. Watazungumza mengi, lakini mwisho wa siku wameondoka. Wameondoka, hawako chini ya lebo yoyote kwa sasa.
Kumbe hata Ibraah tayari ameondoka.
Tayari kashaondoka, kwa hiyo hawapo chini ya lebo yoyote kwa sasa.
Ndio.
Na kuhusu Ibraah, inasemekana Harmonize amempa beat zito kwamba asimzungumzie kokote popote na waandishi wa habari wowote wale, na hataki habari zake zitoke.
Okay. Lakini amemwachia kwa ile bilioni 1 vipi?
Hapana, bado anamdai, bado anamdai na anaendelea kuhakikisha anapewa haki yake Harmonize.
Anahitajika.
Na Ibraah kuna siku aliitwa BASATA akaalika pia wanahabari, unaambiwa wanahabari wamekaa kuanzia asubuhi mpaka saa 10 jioni.
Kwa nini hakuongea siku ile?
Alikatazwa na Harmonize.
Okay. Na umesema nini exactly ambacho kimemtoa Yammy pale?
Nisubiri akuja.
Ni nini sana yani kwa upande wa Yammy? Sababu watu wengine wameweza kuhusisha masuala ya mapenzi na nini.
Inawezekana ikawa ni mapenzi, inawezekana ikawa lolote lile, lakini mwisho wa siku hayupo. Billnass ni mtu smart sana, sidhani kama anaweza akamng'oa Yammy, sidhani.
Nadhani anaridhika anachokipata kwa Nandy bwana.
Okay.
Nadhani wakati umefika.
Okay. Lakini Yammy hajatozwa chochote kwa za ndani ambazo hajatozwa hela yoyote.
Hajatozwa. Hajatozwa. Inaonyesha jinsi gani Nandy alivyo mtu smart pia. Hata Billnass ni watu smart sana.
Ni kweli Harmonize na Kajala wamerudiana?
Wale, hilo ndio swali sasa. Wale bwana wamerudiana, ila hawataki jamii ijue kwamba wamerudiana.
Na unahisi nini sababu?
Kila mtu ana mambo yake inaonekana. Inaonyesha kila mtu ana mambo yake.
Lile penzi litatoboa kwa sasa?
Kwa vile wanavyofichana fichana sidhani.
Okay.